Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, iqra'u suratal Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, hakika kuichukua hii suratul Baqara na kuiweka katika majumba yetu, jambo hili ni jambo la baraka. Kuichukua suratul Baqara na kuisoma kila mara, jambo hili ni jambo la baraka. Watarkuha hasratun, na kuiacha ni hasara, ni majuto. Watarkuha hasratun, na kuiacha ni majuto. Wala tastati'uha albatala, na wachawi hawaiwezi suratul Baqara, na wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Haya ndiyo maneno aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Albatala bimaana as-sahara. Hadithi rawahu Muslim, hadithi sahihi imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa nani? Kwa Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu ta'ala. Na hadithi ile iliyotangulia ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Zote rawahu al-Imam Muslim. Suratul Baqara wachawi hawaiwezi. Wewe ambaye unaohisi kwamba nyumba yako inachezewa na wachawi, weka Suratul Baqara, soma Suratul Baqara, utaona mabadiliko. Amini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi hatuijui Suratul Baqara? Tunaifahamu Suratul Baqara, ina fadhila nyingi ndani yake. Kuna Ayatul Kursi ambayo na yenyewe pia ni kinga tosha, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja hadithi nyingi katika kuelezea fadhila za Ayatul Kursi. Kadhalika pia katika vitu ambavyo vinaweza kukuimarisha wewe na kuimarisha nyumba yako, qira'atu suratu Al-Baqara 7 marat, kuisoma surati Al-Baqara mara 7, wa ta'awudhu bimu'awwidhatayn, kusoma hizi kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu bi rabbin nas. Hapo sasa unakusudia kuimarisha nyumba yako ambayo ndio kila siku unahangaika namna gani utaimarisha hiyo nyumba. Nyumba inachezewa. Nani atachezea nyumba baada ya kuwa nyumba hii inasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tena maneno ambayo ameyaelekeza kuyasoma ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.